Kwa sababu programu yetu ni refu sana, tunaenda hapa mbele, kuna mkutano, twende Ogalo, twende Bungoma, twende Chwele, twende Kiminini, Kamukuywa mpaka Kitale. Utatuzuia radhi tuongee tu kidogo, alafu twende, lakini tutajipanga turudi hapa. Tuko pamoja. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Matangi pia Machangi pia wasalimie kidogo.
Harambee! Harambee! Hapa ni Butula. Mumeamua hamjaamua? Mumeamua namna gani? Mumeamua namna gani? Hebu zungumza tena nisikie. Harambee! Na waomba tafadhali, nasema asante especially vijana kwa kuja kukutana na sisi. Tuko na safari ya muhimu saa hii, tunaenda mbele pale, tutaongea mambo mengine kule, lakini wakati huu sisi wote vile nimewaona hivi, mumeamua kuungana na sisi wote ili tutembee, tutafute njia ya kusaidia nchi yetu, ama namna gani tukomboe nchi yetu. Asante sana wananchi, tutakutana kule mbele. Asante sana, twende mbele.
Mheshimiwa Riggy G.
Butula oye! Butula oye! Hapa ndio Butula. Riggy G mwenyewe amefika hapa. Mimi nimetembea Kenya, nimeenda Ukambani, wanasema one term. Nimeenda Pwani, wanasema one term. Pale Mlimani wanasema one term times 10. Pale Masaini one term. Jana tumekuwa Vihiga one term. Kakamega one term. Hapa Butula Busia mnasemaje? Hapa mnasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Zakayo, wewe Kaongo, wewe mwizi, wewe muuaji. Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende? Kasongo. Watu wangu wa Busia, mimi niko na neno moja. Mimi niko ngoja kidogo vuvuzela. Ngoja, niko na neno moja kwa watu ya Busia na watu ya Magharibi. Hi cousins. Hi cousins. Cousins hi. Wacha nione salamu ya Makuzo, Makuzo, Makuzo. My cousins from Western Kenya, you have been misused for too long by Raila Odinga. Nyinyi mmetumika vibaya, si ndio? Huyu Raila mnamsaidia, mnampatia kura, anatoa fujo, anaingizwa kwa serikali, anawacha nyinyi kwa mataa. Juzi aliingia kwa serikali, kulikuwa na mtoto wanu anaitwa Ababu Namwamba, akamfukuza. Hakumfukuza? Sasa nyinyi watu ya Busia, huyu Raila amepatiwa nafasi na William Ruto kuingia serikali, amefukuza Ababu. Huyu mtu mtamfuata? Hata saa hii amemwambia Kasongo, wewe hapana jali, hii Waluhya yote ni yangu, nitakuletea. Itawezekana? Let me tell you my cousins, Raila Odinga has misused the Mulembe Nation. William Ruto Kasongo has misused the mountain. Nyinyi mmetumika vibaya, sisi tumetumika vibaya. Wale wametumia nyinyi vibaya na sisi wameshikana. Wale ambaye tumetumiwa vibaya na sisi tushikane, tujipange. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Unajua huyu mtu Tinga anasema Elisa Masinde alisema uongozi wa Mulembe Nation utatoka kwa Riggy G, lakini hajaunga Mluhya mkono, yeye mwenyewe amejitaki. From experience, uongozi wenu wa jamii ya Mulembe itatoka kwa mlima, kwa sababu siku kijana wa Malwa alishikana na Kibaki alipata, hakupata? Saa ile kijana wa Malwa aliaga dunia, si Kibaki alipatia Moody Awori? Na huyu Tinga alikuwa anataka hiyo kiti, Kibaki akakataa, akapatia Moody Awori, ndio akaanza kusumbua Kibaki for the rest of his term. Mimi naomba nyinyi jamii ya Mulembe, huyu George Natembeya, huyu Cleophas Malala, huyu Eugene Wamalwa, hawa ni wanaume kamili, hawa ni wanaume kamili. Muwatume kwa meza ya kitaifa Tuunde serikali pamoja, wakuje direct vile Natembeya anasema, si ndio? Ama mnataka kupitia kwa broker? Mnataka kupitia kwa broker? Wangapi wanasema mmekataa broker, mmekataa broker, mmekataa broker? Let me tell you, my brothers from Mulembe Nation, this is your time to be in government properly kupitia viongozi wenu. Huyu George Natembeya, Ruto amemwangaisha kumpeleka kotini kwa sababu anasema Waluhya waheshimike. Huyu mtoto wenu ameumizwa kwa sababu ya kusimama na Waluhya na kutafuta heshima ya jamii. Mtashikilia yeye? Mtamshikilia? Mtasimama na Eugene Wamalwa? Mtasimama na Cleophas Malala? Mumepatia sisi ruhusa tufanye kazi na hawa. Na mimi niulize finally, sisi tumekubaliana kati ya mimi Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, huyu Eugene Wamalwa, huyu Natembeya, Martha Karua, tutasikizana tutoe mtu mmoja apambane na Kasongo. Mimi nataka kuuliza watu ya Busia, watu ya Busia, tukisikizana ni Eugene Wamalwa mtaunga yeye mkono? Watu ya Busia, tukisikizana ni Fred Matiang'i mtaunga yeye mkono? Watu ya Busia, tukisikizana ni Kalonzo Musyoka mtaunga yeye mkono? Watu ya Busia, tukisema ni Natembeya mtaunga yeye mkono? Tukisema ni Martha Karua mtaunga yeye mkono? Na wakisema ni Riggy G? Unajua hii Kasongo, mimi nikipata hiyo nafasi nitamkimbiza kama baisikeli ya kuibiwa. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Watu ya Busia, please, my brothers and sisters and my cousins, the time for the Mulembe Nation to regain your dignity behind your leaders, Eugene Wamalwa, George Natembeya and Cleophas Malala is now. Mumeamua wakuja kwa meza ya kitaifa tukae na hawa ama mtafuata Musalia mpeleke kwa Kasongo? Yeah? Na huyu spika anaitwa Wetangula, sio ni wapi ya Kasongo? Kasongo ni muongo si muongo? Aende asiende? Wacha nione wale wanasema Kasongo aende, Kasongo. Asanteni sana, may God bless you watu wetu.
Harambee! Sasa nataka tulete ndugu yetu Mukhisa Kituyi atuletee Spika Justin Muturi. Taifa. Bwana Spika, tutaomba ya kwamba you put the question, tujue kama Butula wameamua hawajaamua. Peana hiyo mic hapo.
Mebutula sikilizeni niwaambieni, Mebutula sikilizani niwaambie, wakati Uhuru akaenda, Ruto kakaja mbele, kakaleta hasara, kuiba iba uchumi, kuua ua vijana. Wana Kenya wote sasa wamekataa, wananchi wote sasa wamekataa, wamesema Ruto aende, arute kule Sorogoi, aende kufuga kuku, aende kuchunga ng'ombe. Hamjambo, mimi nikitembea na wenzangu kuwaonesha kama fahari yetu nchi ya Mluhya tunajihusisha na ukombozi wa tatu wa taifa la Kenya, na tunaunga mkono yale yamesema na wengine, na nitakuunga mkono Speaker Attorney General mwenye aliambia Ruto kama mnipendi nifukuze kazi, kwamba Ruto asipelekwe nyumbani, apelekwe kotini.
Harambee! Butula, sasa tunaona mambo imeisha, tumesikizana na mnaunga mkono yale ndugu yangu Dr. Mukhisa Kituyi amesema kwamba huyu Kasongo wakati nyinyi ndio mtaamua, wakati tunampeleka tunamng'atua mamlakani, tumpeleke kotini. Butula, mmeamua hivyo? Can I put a question? Will as many as of the opinion that William Ruto must face court for the abductions, killings, and looting of the economy, will as many as that opinion say aye? Will as many as of that opinion say no?
The ayes have it. Jamaa kotini, eh? Asanteni sana ndugu zangu wa Butula.
Sasa tunaomba ya kwamba kwa dakika moja tu mweze kutulia. Tuko na mama hapa ambaye amepoteza kijana wake. Kwa wale vijana Gen Z wamepigwa risasi hii 25th of June, tuna kijana anatoka hapa Busia aitwa Abdul Juma, mzazi wake wako hapa. Hawa vijana Gen Z walikuwa wameenda kukumbuka wenzao waliouawa na Bwana Ruto na askari wake mwaka jana 25th June. Badala ya kuwapa nafasi watoe heshima kwa wenzao, walipigwa risasi wakauawa. Hapa Western tuna vijana 6 waliuawa. Hapa kwenu Abdul Juma atakuwa hapa, anazikwa hapa, mamake ako hapa. Tumeambia kuna mheshimiwa anataka kiti hapa. Sema Achola, kanyaga hapa. Si huyu jamaa anataka ubunge? Support kwa mama, kwa kijana yake. Wacha confirm kama hii kazi ya kwanza tuone kama atoka.
Mvua ni nini? Si ndio hii imetanda? Haya, tujipange 2027 tubadilishe uongozi ya Kenya. Asanteni.
So yeye tumemwacha na mama, tutasupport familia. Hapa Webuye tunaenda kesho, tunaenda kuzika kijana wa pili anaitwa Kenneth Wafula. Huyu alipigwa risasi Karatina. Kijana wenu hapa alipigwa risasi kule Pipeline. Kuna vijana wengine 4 tunaenda kuzika kwanza kesho. Tunasema kumwagikaji wa damu Kenya lazima ukome, na umwagaji damu kukoma, Ruto must. Hiyo tunakubaliana. Mturuhusu tukimbie Ugala tuende Bungoma, tutarudi hapa tena tuwe na mkutano mwingine. Asante kutupa ofisi sasa. Thank you, God bless you.
One time, one time. Every leader must know. One time. Power comes and goes. One time. Adui wa Gen Z. One time. Wewe Kasongo. One time. Sema ukweli. One time.